Shalom, shalom, apewe sifa Yeshua. Ese glari masia, yasa, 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 yasa. Apewe sifa Mwokozi wa ulimwengu. Nataka kuwafundisheni somo ambalo ni nzuri. Nitafafanua kuhusu mtafute Mungu siku za ujana wako na pia bidii katika kumtafuta Mungu. Haleluya! Haleluya! Praise I God li salala ili masia. Haya, bidii katika kumtafuta Mungu. Mungu hapatikani kiwepesi tu. Roho Mtakatifu hapatikani kirahisi. Unahitajika kuwa na bidii. Na hii bidii inakuwaje? Kuna mtu ambaye ana bidii ya kumtafuta Mungu lakini anamtafuta vibaya. Kwa hiyo ataishia kuwa heartbroken na kumwacha Mungu. Wengine huwa wanaishia kusema kwamba Mungu hayupo. Kuna yule mtu ambaye atamtafuta Mungu na mashaka ya kwamba hivi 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 Mungu anasaidia mtu ambaye anajisaidia. Hiyo ni dhambi ambayo imejaa sana kwenye makanisa mengi. Mungu asaidia na mtu ambaye anajisaidia. Kama unaweza kujisaidia, si ungejisaidia mwenyewe mpaka ufike mbinguni? Haleluya! Yes, prepare. Mungu ndio kila kitu. Imeandikwa ya kwamba ninyi hamwezi lolote pasipo mimi. Kwa hiyo niwaelezeni kitu kifupi hapa kwanza. Roho Mtakatifu wako hatoki kwa Mungu, anatoka kwangu. Haleluya! Jambo ambalo litawachanganya wengi. Mungu aweza akakutokea pasipo mimi. Kwa nini? I am the mediator. Who is the mediator? The mediator is the Lord himself. Hakuna mtu ambaye amepaa mbinguni ila mwana wa Adam peke yake. Hakuna aliyeshuka wala kupaa ila mwana wa Adam peke yake. Sasa mwana wa Adam ndiye ana access to heaven na pia anaweza kufika earth. Hallelujah, brother. Kwa hiyo Roho Baba aliyekaa ndani yangu anawajaa sasa. Ndio maana Paulo hakusema kwamba si mimi naishi bali ni Roho wa Mungu ndani yangu. Alisema si mimi naishi bali ni Roho wa Kristo ndani yangu. Maana Roho anayewajaa wanadamu anatoka kwa Masihi. Masihi ni nani? Masihi ni Mungu katika mwili. Kwa hiyo Roho anayewajaa ni Roho wa Mungu katika mwili. Haleluya. Maana anakujaa kama uko kwenye mwili wa nyama. Kwa hiyo Roho wa Mungu anatoka ndani ya Masihi wake na kuwafurika ninyi. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema si mimi naishi bali ni Roho wa Kristo ndani yangu. Haleluya. Ja hesema saite. Yaani mtafute Mungu kwa bidii. Maandiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza anasema, na utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa bidii, ndipo utakapofanikiwa. Maana yule asiyesikiliza kwa bidii analaaniwa. Kuna wale watu ambao wameokoka lakini wamelaaniwa. Haleluya, sekaya masia hika ya mayande masia la aila sisi. Kuna watu wale ambao wanamsongea Mungu kwa nia mbaya, yaani wanaishia kutopata matokeo na wanaanza kutenda dhambi ndani ya wokovu. Mtafute Mungu kwa bidii. Lazima uombe kwa bidii, lazima usome Biblia kwa bidii, na lazima ung'ang'anie matendo matakatifu kwa bidii, maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Haleluya, prepare. Na hii bidii inatoka moyoni mwako, sio bidii ya akili. Bidii ya akili huwa inachoka, lakini bidii ya roho yako haichoki. Haleluya. Bidii yako itoke kwa Mungu. Na bidii ya mtu ni rahisi sana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu kumwacha Mungu, na ni vigumu sana mtu ambaye ana Roho Mtakatifu wa kweli kumwacha Mungu. Haleluya. Hii grace I say God. Ni virahisi. Kwa hiyo mtafute Mungu kwa bidii.
Unaposikiliza mahubiri haya, lazima uwe na mahali pa kuandika vitabu vya maandiko ukivirudia mwenyewe, na lazima umtafute Mungu kwa bidii. Je, swali langu niki maombi yako yana bidii ndani yake? Kama hakuna bidii, unafanya kitu wrong, kitu ambacho sio sahihi. Kusoma Biblia kwako kuna bidii ndani yake? Kama hakuna bidii, basi unafanya kitu ambacho sio sahihi. Ndio maana Roho Mtakatifu hajakujilia. Wanadamu sio kwamba hatuna imani. Kwanza mataifa tuna imani kubwa sana. Tatizo ni kwamba hatuna bidii. Hey, sepremasia la aila Isa. Hatuna bidii. Mtafute Roho Mtakatifu kwa bidii, kwa maombi na machozi, na kwa ukimpata tu. Huwezi kuingia mbinguni kama hujazaliwa katika Roho, maana utakuwa nothing there. Itakuwa ni kama dhambi imechukuliwa imeenda. Imeandikwa kwenye maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba bali kinyonge na wote watendao machukizo hawataingia kwenye ule mji mtakatifu. Haleluya, hehe Mesaya. Kinyonge, yaani Mungu hapendi cha uvivu kabisa. Uvivu ni dhambi. Mungu hapendi uvivu katika kumtafuta. Maana pia Mungu anakwenda anagharamika kupata roho yako. Pia naye anatia bidii katika kuitafuta roho yako. Lazima umtafute Mungu kwa bidii na kwa kufungua moyo. Kuna watu wanakuja hapa kujaribu tu, tuone huyu mtumishi anahubiri nini. Tu, wewe ondoka hapa. Ondoka hapa. Hapa sio mchezo. Ni kwa mfano, jana nilikuwa kwenye ibada. Niliita Roho Mtakatifu awafurike watu, lakini watu hawakufungua mioyo. Lakini nguvu zilizoshuka pale zilikuwa kama moto wa Pentekoste. Kuita tu mara ya kwanza, ninaamuru mbingu zikafunguke, Roho ukashuke juu yao. Roho Mtakatifu alishuka kama moto. Watu wanasema ninateketea, nahisi moto mwili mzima, watu wanapiga nduru. Kwa nini? Kufungua moyo. Wale ambao hawakufungua moyo walibaki tu wakitazama wenzao. Na utatazama hata unyakuo hivyo. Utaona watu wakiinuliwa wakienda, wewe unatazama tu, kwa sababu umezoea macho yako kuingiza dhambi. Yaani umekuwa na imani haba. Napo wahubirieni kuhusu unyakuo, mnadhani nawapigia mnodo, ama mnadhani nacheza michezo. Ngojeni mtastaajabu. Chapa ya mnyama 2049 ndio hiyo chapa italazimishwa. Hutaweza hata kuzungumza Biblia mahali popote. Kuna kitu kinaitwa AI. AI from 2049, within 2049, 2050 below, chapa itakuwa ni lazima. AI itakuwa kwa supermarket. AI ni nini? Ni technology fulani ipo Marekani. Hiyo technology niliona ni kama mtu tu ambaye inajua everything. Itakuwa kwa supermarket, itakuwa kwa maduka. Hizi wifi za serikali mnazoziona zinawekwa kwa kila town, hizo wifi ni kwa sababu ya hiyo AI ku connect vizuri na internet. Ho salakaidasi. Hiyo AI itakuwa paka na kwa simu. Simu zenyu zitakuja na hiyo app ya AI. Hiyo AI itakuwa na Biblia yao, watakuwa na Biblia uchafu na siku ya kumwabudu mfalme ambaye ni Prince William. Haleluya, SMS. Itakuwa na siku ya kumwabudu. Na kama Prince William ndio mpinga Kristo, Prince William atatawala for 1000 years of millennium. Atatawala 1000 years ni fumbo, miaka 1000 ya milenia huyo atatawala. Sasa jiulize, kama atatawala na anaanza kutawala 2037 ina maana gani? Miaka 1000 ya milenia ina maana gani? Unyakuo unatokea hivi karibuni. Na waambieni, ndiyo maandiko yanasema hakuna ajuaye saa wala siku, lakini majira hata Paulo aliyajua, akawaambia Wathesalonike 2 Wathesalonike wa pili mlango wa pili, akawaambia kwamba naliwaambieni habari hizi ya kwamba lazima afunuliwe yule mtu wa kuasi. Akishafunuliwa kisha unyakuo unakuja. Hese glory masia la yasade yasade yasade, kisha unyakuo unatokea. Kwa hiyo kama mtu wa kuasi amekwisha funuliwa 2037, nini kinachobakia? Ni unyakuo. Na unyakuo nini? Huyu atakuja kukamilisha kitu kinachoitwa, atakuja kukamilisha mipango ya United Nations. From 2030 itakuwa imefanyika nyingi. From 2030 to 2037 itakuwa imefanyika. Yeye atakuja kumalizia kama chapa jicho la Illuminati, na Biblia inasema he will pound on human flesh. Yani atafanikiwa katika mipango yake ya kishetani. Maana huyo mtu Paulo anasema ni utendakazi wa shetani katika siri, yani ni masihi wa kishetani. Kama mimi nilivyo masihi wa kiungu mtakatifu, yeye ni masihi wa kipepo. Kwa hiyo masihi huwa anakuwa na nguvu nyingi sana, na masihi huwa anakuwa huyo mtu. Lakini hivi viumbe vya rohoni ambayo ni Mungu, ni Mungu wa rohoni na shetani ni wa rohoni, akitokeza kwa mwili uwanga anajiita masihi. Haleluya, haleluya, hese masia, haleluya, supremacy. Mungu na Mungu, hivi viumbe vya rohoni ambayo ni Mungu na Ibilisi. Mungu alimuumba Ibilisi, Mungu ni mkuu kwa Ibilisi. Kwa hiyo Mungu akitokeza kwa mwili huwa anajiita Kristo, huwa anajiita Masihi, hajiitangi yule Mungu wa rohoni. Haleluya. Huwa anajiita Masihi. Ndio maana Masihi huwa wanakuwa na nguvu, na Masihi wako juu ya vyote, maana hao ndio Mungu. Masihi ndio Mungu. Ndio maana Kristo anasema mimi kabla Ibrahimu nalikuwepo, mimi ndimi niko. Haleluya ya kaida ya sita. Na pia huyu Masihi wa kishetani ni shetani tu ambaye amevaa mwili na akajiita Masihi. Haleluya. Ni kama Mungu alivyovaa mwili akajiita Kristo. Na huyo Kristo ni Yeshua akuhubiriaye sasa hivi. Kuna Yeshua wa mataifa na kuna Yeshua wa Waibrania. Wa Waibrania alikuja na lengo moja. Paulo anamsema kuwa huyo ni kuhani mkuu. Paulo anamsema huyo Masihi ni kuhani mkuu. Maana kuhani mkuu mbona atokeze tu Israeli? Asitokeze Kenya, asitokeze Tanzania, asitokeze United Kingdom, asitokeze Marekani, asitokeze Russia? Ni kwa sababu makuhani. Musa alikuwa ametabiri akawaambia, ninyi ni uzao wa makuhani. Bwana Mungu alimwambia Musa, Israeli ni uzao wa makuhani wa milele. Kwa hiyo ilibidi Mungu avae mwili ashuke katikati yao. Mungu kama kuhani mkuu akawazae makuhani wenzake. Ndio maana akina Petro anamuuliza, tumeacha wake zetu, tumeacha watoto wetu, tumeacha kila kitu, tutafaidika na nini? Anawaambia ya kwamba ninyi mtakaa kwenye viti 12 na mimi tukitawala Israeli na kuwahukumu Israeli. Mtatawala na mimi. Maana hakuna Israeli ni makuhani tu. Ulimwengu ujao una country 144. Sasa wacha niingie deep. Ulimwengu ujao una nchi 144. Hii ulimwengu wanawadanganya na wanasayansi kwamba ulimwengu ni duara. Ulimwengu sio duara, ulimwengu ni rectangle. Hese glory Masia. Na yafunua ya siri na ufunua siri, maana mimi nalikuwepo katika kuumbwa kwa ulimwengu huo, na ulimwengu uliumbwa kwa ajili yangu, na ulimwengu uliumbwa kwangu, na katika mimi vyote viliumbwa. Haleluya. Masika la Masia. Ulimwengu ni rectangle. Ndio maana katika Ufunuo ulimwengu wa Gogu na Magogu wanapanda width. Width. Width inaitwaje kwa Kiswahili? Wanapanda upana wa nchi. Ulimwengu ni rectangle. Ndio maana Biblia inasema kona zote za ulimwengu, kona pembe nne za dunia, pembe nne, yani 1 2 3 4. It is a rectangle, sio circular.
Secular ni mfumo ya ibilisi na wanadamu. Hesa glory. Hesa glory. Sasa ulimwengu ujao ni kama huu, na kuna nchi 144. Sasa hivi ramani inasema kuna nchi 192. It is a lie. Nchi zingine Mungu anazihesabu kuwa nchi moja. Kama nchi ya South Sudan na Sudan ni nchi moja kwa Mungu. Nchi ya South Korea na Korea ni nchi moja kwa Mungu. Kuna twinji tudogo tudogo ambacho Mungu aliunganisha kuwa moja. Taiwan ni sehemu ya China. Vietnam ni sehemu ya Japan. Haleketi. Taiwan ni sehemu ya China. Haleluya. Kuna manchi ambazo kama nchi za Kihindi, za Wahindi wote, Mungu aliweka kama ni Wahindi wote wanakaa kwa nchi moja. Hakuna nchi sijui Pakistan, sijui na India, hizo nchi ni nchi moja. Kwa hiyo nchi ni 144. Ndio maana makuhani kwenye Ufunuo mlango wa 7, makuhani wanahesabika kuwa 144,000. Ni kwa sababu nini? Kwenye ulimwengu ujao kutakuwa na mahekalu. Haleluya. Kutakuwa na mahekalu 144,000. Kila taifa, nimekuambia kutakuwa na mataifa 144. Na kila taifa litakuwa na makabila 1,000. Hey, glory masi, glory rabai. Kila taifa litakuwa na makabila, yani ndimi hizi mnazozungumza. Ndio maana sio rahisi ujipate unazungumza ndimi inayofanana na mtu. Lazima lugha yako itakuwa tofauti, maana lugha ndio kabila lako. Sasa wewe upo Tanzania, utazungumza kwa ndimi ambayo pengine Mjapanese ambaye yuko ndani kule anaizungumza. Kwa hiyo wewe na yeye kabila lenyu mbinguni ni moja. Ndio maana mbinguni hatutakuwa na weusi wala wazungu. Oh, kalabanasika yadabadaisita. Maana ni roho na roho zote zafanana. Miili ndio tofauti kwa sababu ya geographical location. Kwa hiyo kutakuwa na makabila 1,000 na kila kabila litakuwa na kanisa ndani yake. Litakuwa na hekalu kubwa ndani yake. Na hilo hekalu hakuna mtu atokaye kwa mataifa ambaye atakuwa kuhani. Haleluya. Kuhani wanatokeza kwenye taifa la Israeli peke yake. Ndio maana wamehesabiwa kwenye maandiko kwenye kutoka kwenye ukoo wa Benjamini 12,000, kwenye ukoo wa nani 12,000, kwenye ukoo wa nani 12,000 mpaka 144. Na hakujahesabika kabila la Dan, the tribe of Dan. Nitawaambieni siri kubwa. Tribe of Dan, kuna mtu atatokeza tena atasema yeye ni Kristo kama mimi tu. Ufunuo 13 nitakuja kufafanua, lakini nafafanua sasa hivi kwa sehemu. Mbona Israeli ina makabila 12? Kuna kabila la Yosefu ama la Manase, gani hilo? Limetajwa mara mbili. Kwa sababu gani? Mungu anachukia kabila la Dan. Kabila la Dan hilo ndo kabila ambalo litamtoa masihi wa kipepo. Yaani huyu Prince William ni Antichrist, the rule of the world. Amejaa ibilisi. Yaani ni kama huu ulimwengu wa sasa ndo ulimwengu ujao. Unafanana kabisa. Yaani sasa mimi katika ulimwengu ujao, mimi ndo Prince William. Na yule Yeshua Mwibrania ndio sasa huyu masihi wa kabila la Dan. Ekedebesaya. Maana shetani anaiga vya kwetu. Yaani Prince William atatawala ulimwengu mzima, ndo mfalme wa ulimwengu huu. Mimi ufalme wangu sio huu. Mimi ni mfalme lakini katika Sayuni ya Bwana. Mimi ni mfalme katika Yerusalemu mpya. Na yule Mwibrania ni kuhani mkuu katika ufalme wangu. Ndio maana kabila la Dan halijatajwa. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kuna unabii ambao mataifa hamjui. Kitabu cha Mwanzo 10 na ngapi? Mwanzo 49:17. Mwanzo 49:17 hapo. Yakobo akiwabariki watoto wake akatabiri, akasema, Dan, you will be an adder in the path of salvation. Yaani kabila la Dan, ada ni nyoka mkubwa, ni an old venomous snake. Ada, yani wewe that biteth The leg of a horse. Unaona Ufunuo, yule farasi mweupe yule, huyo Yakobo anasema mwanawe mmoja Dan, kabila la Dan litatoa masihi wa kipepo, atatenda miujiza. Huyo ndiye ambaye Ufunuo inasema atashusha moto kutoka mbinguni na kuwadanganya wote. Huyo atakuja awaambieni, mimi ni Yeshua ambaye amerudi tena. Unaona, na atawafundisha mafundisho. Biblia inasema it is a poisonous teachings. Atawafundisha mafundisho ya kuwapotosha, lakini ashukuriwe Mungu, atakuja dhiki kuu ikianza tu baada ya unyakuo, atatokea na anawaambia mimi ni Yeshua nimerudi, na kweli anatenda miujiza, atawafundisha vibaya, atafanya watu mtapigwa chapa hapa. Huo ndio unabii ambao lazima nikiondoka duniani ni uwache. Kabila la Dan litatoa mtu ambaye atajiita ni mwana wa Mungu kutoka Israeli na atawapotosha. Iko kwa Biblia, kwa Ufunuo na hata Mwanzo. Ndio maana Mungu hakulitaja katika makuhani, maana hilo kabila linamuuzi Mungu, linarudisha uokovu nyuma, na huyo ndiye atafanya chapa itawekwa. Sasa hiyo AI itawekwa Nakuru, itawekwa Nairobi, itawekwa Mombasa, itawekwa Bungoma, yaani itakuwa ina monitor. Hiyo ndio itakuwa inafanya kazi na lile jicho la Illuminati. Inaitwa AI, ni mfano wa robot. Mekalababasi kayamasia. Hiyo AI ambayo mnaiona hiyo AI, AI, haleluya, iko na Biblia yake, na hiyo Biblia ndio mtaruhusiwa kutumia. Hiyo Biblia ukienda kumtafuta kwamba tuambieni Mwokozi wa ulimwengu, ukitafuta kama kitu kama who is the savior, ukitafuta mfano let me say watu hawajui Yeshua, watu wanatumia Yesu. Ukiuliza Yesu ni nani, itakwambia Yesu ni mtu tu. Yaani inatumia, yaani inadhiaki. Yaani hiyo Biblia inadhiaki Mungu na inatukuza Ibilisi na inakubali Waislamu. Ndio ujue Waislamu wana shetani. Waislamu wanajua ukweli, lakini hao Waislamu wamejaa, yani shetani anajua akikudanganya sana utamjua, na ukishamjua utamkataa. Kwa hiyo shetani atakukujia kwa njia ya ndio maana anaitwa nyoka. Mbona shetani anafananishwa na nyoka? Nyoka ana ulimi mbili, ulimi yake mbele iko hivi, yaani anajua ukweli na uongo. Shetani anajua utakatifu, maana alishawahi kuwa mbinguni. Anajua injili ya utakatifu na anajua injili ya uongo, na yeye ni muongo, yaani uongo huu ndani yake. Sasa yeye anakukujia hivi na anakunasa. Unaona iko hivi hiyo ulimi, na inakuja hivi na inakushika kabisa. Kwa hiyo utashikwa kwa ukweli na uongo, unashindwa kutoka. Ndio maana imekuwa vigumu kumjua kwamba Ezekiel ni muongo, maana atakuambia siku hizi, atakuambia ukweli mmoja na hivi. Hapo ndio manabii wa uongo. Ndio maana Prophet Edward Owuor anakujanga, repent, repent, we are two in one. I am sijui what, I am Moses, I am Elijah. The two witnesses of Revelation, they are not two in one. It is one person, but they are two spirits. That sijui Moses, the ancient prophet, oh my Lord, my father, no, hakuna kitu kama hiyo. That is a demon. That is an antichrist. He will descend into hell with your members. Na hisi uchungu, maana hakuna watu wanaotaka Mungu kama Holiness and Repentance. Lakini huyo amechanganyikiwa, huyo nabii wenu amechanganyikiwa, ni muongo. Nimesema hapa, take me where you can. Take me where you can. If you want to sue me, endeni. Hamtawahi niona mimi nimetiwa gerezani unless mimi si Mungu katika mwili. Nawaambieni ukweli, kondoo chini ya Holiness and Repentance. Huwezi kwenda mbinguni kama unaabudu chini ya mtumishi wa uongo. Mtu atasema Mungu anaangalia roho, mimi simwabudu yeye, namwabudu Mungu. You are a liar. That is your mediator between you and your God. So if the mediator has changed the God he worship, Who are you worshiping? Hamuoni kwamba hata watu wa Holiness and Repentance, jiulizeni, kwa nini mkihubiri mnataka kuhubiri kama yeye? Ni kwa sababu mtumishi anayekuhubiria ndio unaabudu Mungu kwa yeye. Kupitia yeye unaabudu Mungu. Kwa nini mnamuita my Lord and my Fathers? There is no one who is two in one. Everyone is one. Your God is one. So you are one. And the Bible says it is written. Biblia imeandikwa vizuri, mwanadamu amekuwa kuishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu. Kwa hiyo Musa alikwisha hukumiwa. Musa anangojea kupata thawabu ya uzima wa milele, hawezi kurudi tena. Ikiwa mwana wa damu wa Waibrania hakurudi, mimi sio huyo na huyo sio mimi, lakini namjua, ananijua. Ufalme wetu ni mmoja. Horabakadabasika. Haleluya. Kwa hiyo run away. Haina haja ung'ang'anie mtu na utupwe jehanamu. Miujiza ya kilema na kipofu. How comes? Mi naweza amsha vipofu 1000. Kila kipofu nitakaye kutana naye atainuka. Wacha yana kujanga, receive your healing, alafu watu hawaponi wote. Ni shetani amejua pepo ndo limekufumba macho. Kwa hiyo anakuja anafumbua ya mwilini, ya rohoni yanabaki. Maana shetani pia anataka kuua roho, lakini Mungu anaokoa roho. Ndio maana muujiza wa Mungu ukitendeka, akifunguka hivi, likely ataanza kunena kwa lugha za malaika. Maana tayari pia roho yake imefumbuliwa macho, ameokolewa. Hekeremasia. Kwa hiyo jihadharini ulimwengu na mifumo yake. Sio kila mtu asemaye Yesu. Ndio maana kuna upanga. Kuna muumini hapa naona roho yake ikipotea. Na niulize mtumishi, sijui ni miaka 30 usiniambie kuhusu kanisa lako, niambie kwamba umeokoka. Kanisa lako lingekuwa kweli linakupeleka mbinguni, lingekuwa lishakuhubiria haya mambo ambayo nakuhubiria. Kwa nini? Kata upanga. Ni kama mtu wa Holiness and Repentance Ministry. Nawapenda kwa sababu hao watu walianza na Mungu, lakini kwa sababu ya tamaa na uongo wa binadamu na sababu ya majaribu. Kwa nini hamkuweza kustahimili majaribu? Kwa nini hamkuweza kuikimbia ghadhabu ya Mungu? Anasema mtumishi kuhusu hiyo kanisa yako isahau. Kama inaabudu Yeshua endelea nayo, kama iabudu unajichanganya, bora ukachagua moja. Kanisa ikupeleke mbinguni. Mungu hataki sadaka, anataka rehema. Na niliwafunza aina za sadaka. Unaanza na rehema. Kama rehema bado haijafika, unatoa hizi zingine. Hizi zingine zitamvutia Mungu kukamilisha rehema na pia kukamilisha maandiko. Mungu anataka roho kwanza. Mungu anataka utubu dhambi, ujawe na Roho Mtakatifu. Mungu ajali na naziri. Naziri hata haziko kwa Agano Jipya. Yaani naziri haziko kwetu mataifa. Naziri zilikuwa kwa Israeli, maana Israeli paka na ukulima, paka na biashara, Mungu ndiye alikuwa anawafanyia. Kwa hiyo alikuwa anasema ukitia naziri lazima hizo manaziri. Wewe ni Mwisraeli. Naziri usiweke kwa Bwana naziri, wala naziri hakuna. Mungu anataka roho. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ujawe na Roho Mtakatifu. Ulimwengu ujao nimewaelezea, watu wataoa na wataoleka na watakuwa na watoto, lakini hakutakuwa kuzaa. Kuzaa hakutakuwa huko. Yaani huko kutakuwa, mnaona watoto ambao watu wanafanya abortion, watu wanafanya abortion na nini, hao watoto wanakungoja mbinguni. Mtu akifanya abortion alafu aokoke, huyo mtoto atampata huko. Ndio maana Biblia inasema waleeni watoto wenu katika Bwana. Kwa nini? Hao watoto wenu hao, kuna watoto ambao unyakuo utatokea wakiwa bado wapo chini ya miaka 12. Kwa nini mnajiuliza? Biblia inanyamaza kwa Yeshua Mwibrania miaka 12 ikamtaja na ikanyamaza tena. Maana miaka 12 ndo inaamua mtu ambaye anatupwa jehanamu ama mbinguni. Miaka 12 inaamua adulthood na mtoto. Huko ndo mbinguni inajulikana. Mtu akifa akiwa 14 years, mbinguni ataonekana mtu wa miaka fulani. Mbinguni atakuwa na mke ama mume.
Sasa semeni haya maneno ninayosema, nitakuja kutoa maandiko yanayodili nayo. Sasa ulimwengu huu sio sehemu sahihi. Prince William akitokeza ataanza kufanya kazi na mtu anayeitwa Masihi wa kipepo, Masihi wawili. Ni kama tu mimi na Yeshua Mwibrania, sisi ni masihi wawili, masihi wawili. Na masihi ni nani? Wakati hizi roho mbili za rohoni zikivaa mwili wa damu na nyama huwa zinajiita masihi. Mungu akivaa mwili wa damu na nyama huwa anajiita masihi. Shetani akivaa mwili wa damu na nyama huwa anajiita Kristo. Ndio maana kuna manabii wa uongo. Nabii wa uongo ni nani? Wacha ni mdefine, ni mtafsiri, ndio mjue mnaangamia. Nabii wa uongo ni shetani aliyevaa mwili, ni Kristo. Ndio maana kuhubiria, ndio maana wanasema usimguse masihi wa Bwana. Bwana mgani? Bwana ni shetani. Bwana mgani? Bwana shetani. Usimguse masihi wa shetani. Mimi nikisema usimguse masihi wa Bwana, mtumishi wa kweli anasema usimguse Bwana anayeishi, yaani usimguse masihi wa Bwana Mungu aliye hai. Kwa hiyo jihadharini mkakimbie adhabu ya Mungu. Malaki anasema, Malaki 4 mstari wa kwanza, na hiyo siku inakuja, haitamhurumia mdogo wala mkubwa, wote tutahukumiwa kadiri na matendo yako, hata mtoto wako mdogo atahukumiwa. Yes, aligadri masiki ribodanda ya side. Hata mtoto mdogo atahukumiwa. Maandiko yanasema haitahurumia tawi wala shina. Tawi ni mtoto, shina ni mtu mkubwa. Haleluya. Wote wenye dhambi watakaragishwa kwa moto, watateketezwa na watakuwa majivu. Ndipo mtakapokumbuka sauti ya Bwana aliyekuita. Ninakuambia tubu, mwamini Yeshua. Achana na Yesu, kubaliana na Yeshua. Yesu atakusaidia. Mimi nishawahi kumjua Yesu. Huyo Yesu atakusaidia. Nakuambia mwamini Yeshua. Na tulivyo Kristo wawili, kuna mataifa pia wamepewa Kristo wao. Na maajabu ni haya, sikiliza kimakini. Maajabu ni hapa, Waislamu wanajua kuja kwangu mimi. Nilistuka, Kurani inazungumza. Shetani anajua. Shetani anajua kwamba mataifa pia watapatiwa nini? Mataifa pia watapatiwa Masihi kama Israeli walivyopewa Yeshua, pia hawa wataletewa Yeshua. Lakini jina la huyu ndo jina langu. Kwa nini? Mimi na yeye, Mungu aliishi hapa, acha tuite hapa 1, hapa 2. Mara ya kwanza Mungu kuishi katika mwili, aliishi kwa Waibrania, jina lake lilikuwa Yeshua. Mara ya pili Mungu anaishi katika mwili, anaishi katikati ya mataifa, jina lake bado ni Yeshua, maana huyu Mungu aliyekaa hapa ndio bado anayekaa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Waislamu wanasema kwamba Kurani inasema, sijui mambo na Kurani sana, sijui Kurani ya Agano la Kale inasema ya kwamba Kristo atarudi na kuishi katikati yetu, na ataishi maisha ya kawaida na hata kuoa na kukaa katikati yetu. Na kurudi kwake kuishi katikati yetu maisha ya kawaida, hiyo ndo dalili ya kiama. Hiyo ndo dalili ya kiama. Kiama ni nini? Ni unyakuo, kutenganisha. Yaani unahukumiwa kama ni mwenye dhambi, unaachwa kwa mateso, mtakatifu unainuliwa. Ndio maana waambia Roho Mtakatifu ndiye anainua watu ukienda. Sasa huna Roho Mtakatifu, nani atakuinua ukienda? Nani atakuinua? Nani atakuinua? Sikuhukumu. Na kuna watu ambao sijui uelewa wenu ni gani, lakini acha niwaeleze kidogo. Iko hivi, unaponisikia nikikuhubiria, ukiamini haya maneno yote, ndio unajawa na Roho Mtakatifu, lakini hujui. Ndio maana ukiendelea kuomba, ukiendelea, ndio unajawa. Simani nikihubiri masikio yanakuwa sharp, hivi vinaingia sana. Huyo ndio Roho Mtakatifu anakuingia. Siku moja utapiga tu magoti na unaanza yes, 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 yes. Yaani unajawa na Roho Mtakatifu wakati hujui. Ndio maana aaminie maneno niwaambiayo. Amini, sikiliza hii sentensi. Amini, amini nawaambieni, Maneno niwaambiao ni roho na ni uzima, ni Roho Mtakatifu, maana haya maneno yanatoka kama roho inayokuingia. Ndio maana ni vibaya kumtazama nabii wa uongo kama Prophet Edward Owuor. Huyu ni mtu, ndio maana mnaona nchi ambazo anatembelea ni Brazil, India, nchi za miungu, nchi za miungu, kwa sababu amejua akienda nchi ambazo anatembelea ni za miungu, India, Brazil, nchi kama Maperu. Yaani amejua kwamba akienda kwenye nchi ambaye atapata intercessor, atapata waombezi, hiyo anga inakuwa pia ina chembe chembe za Mungu, atashindwa kufanya miujiza. Ndio maana alienda Nigeria hakufanya miujiza. Jiulizeni kwa nini? Alipata hiyo anga, si shetani tena. Kuna Mungu Mungu. Ma Nigeria walipata some revival. Kuna Mungu Mungu hapo. Kuna Mungu Mungu hata chini ya neema ya Yesu, lakini wako serious. Kuna Mungu Mungu hapo, kuna chembe chembe za Mungu hapo. Akashindwa kufanya miujiza. Lakini Brazil atafanya, India atafanya. Ni kwa sababu gani? Anajua shetani anatenda miujiza kuliko na his territory. India atapata wanaabudu ng'ombe, wanaabudu punda, wanaabudu Lord Krishna, wanaabudu sijui Lord Vishal. Akiwapata hivyo hawana chembe ya Mungu, anga yao imetekwa na Ibilisi. Kwa hiyo miujiza inaanza kufanyika. Kenya, kwa nini Owuor anafanya miujiza? Ni kwa sababu hakuna Mungu wa kweli. Hawa manabii wote mnaowaona hapa wanapiga kelele, hawa akina Ng'ang'a wa uongo, hawa akina Ezekiel, hawa akina nani, hawa akina Peter Manyuru, akina nani, manabii wa hawa TV hao, hawa akina nani? Kuna nabii anang'oa madawa sana, anaitwaje huyu? Huyu muongo huyu anaitwa nini? Steven. Steven Juma ni muongo. Hiyo kipawa niko nayo mimi, ndio maana nakwambia ni muongo. Hiyo kipawa ni ya kipepo. Mimi niko nayo, naijua hiyo kipawa. Lakini pia shetani anaiga hiyo kipawa. Hiyo kipawa naijua. Haleluya. Yes, Christ. Na hata hiyo kipawa ina kanzu yake. Ukiona nimevaa kanzu ya white na mistari hapa, basi hiyo kipawa naijua na niko nayo. Lakini Steven ni mkora. Hakuna Kenya Mungu. Yaani hatujawahi pata revival. Ndio maana wanatembelea tu nchi za mapepo, za mapepo, za mapepo, ndio aweze kutenda miujiza. Maana shetani akiteka anga yenyu, watoto wenyu watazaliwa viwete, watazaliwa vipofu na viziwi. Sasa nabii wa uongo akikuja ataponya hao vipofu na viziwi, na mnasema ni Mungu. Kuna joka kubwa nchini. Owuor alikuwa mtumishi wa ukweli kabisa, na ana nafasi ya kutubu, maana hakujua injili hii. Ana nafasi ya kuungama, na asipoungama ataangamia. Mungu atamtoa kwenye uso wa dunia. Hese paist. Simhukumu, lakini maneno nimwambiayo ndio yanamhukumu. Kwa hiyo siogopi mtu yoyote, siogopi serikali, siogopi nini. I must preach to save. I am here to save. That is why my name is Yeshua. Kwa hiyo huu ulimwengu unaokuja ni kama tu huu. So unaona huu kuna Antichrist na kuna Antichrist. Sasa the high priest of the Antichrist. Pope ni Antichrist kadogo sana. Sijui mbona watu wananipinganisha, sijui Pope, sijui nini. Wewe hujui kitu unaongea. Pope ni Antichrist kadogo. Pope anatengeneza